E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote. Aristote mzee wa vikao. Aristote bwana, ishu kubwa ambayo kwa sasa inazungumziwa ni ishu ya Niffer kuchangisha watu michango kwa ajili ya ajali ya Kariakoo, hali ya kuwa ile ajali kila kitu serikali ilidai itasimamia. Waziri mkuu akatoa maagizo kwamba Niffer atafutwa akamatwa na jeshi la polisi. So akawa amejisalimisha siku ya jana Dodoma, na leo kasafirishwa kaletwa Dar es Salaam. Sasa Aristote bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na issue hiyo ya Niffer kuchangisha watu pasipo kupata kibali maalum kutoka serikalini.
Ndugu zangu, panapotokea matatizo kwenye nchi, watu wamekufa, wengine wako mahospitali, hatujakaa vizuri, watu wana majonzi, watu wanaanza kumotivate watu wachangie. Yaani kitu nilichojifunza kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, Juma ni mtu wa kumwogopa sana. Juma sijui ana degree, sijui ana masters, au ana vyeti vyake amevificha, ndio maana ameajiriwa Wasafi. Kwa sababu Juma alivyobadilishia gia angani kama ni mwana, yani kama mwanasheria anayejua sheria. Kama sio yeye Juma, yani Juma kama hajaongea chochote, kama hajamotivate chochote. Juma mara hii sio kama yani una I say Juma wewe sio mtu mzuri. Yani umemkana mwezio live. Kuwa makini na Juma sana. Sijakaa vizuri, Voda milioni 40 haitoshi, naomba kama inawezekana, naomba mubadili line yangu, mfanye marekebisho, niwe naingizia niingiziwe milioni 100 kwa siku, kwa sababu hii line imestaki. We dada, Voda ivunje sheria zake, wakufanyia marekebisho, uingiziwe milioni 100 kwa siku. Milioni 100 kwa siku. Lazima ujue kutofautisha kati ya hela za rambirambi na hela za michango. Hatujakaa vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu kanikosha sana. Waziri Mkuu kanikosha sana. Yaani kaongea kauli moja tu, hatumjui. Zingatia neno hatumjui. Hebu sema hatumjui. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu. Aliyakaa vizuri, mumkute Central. Ndugu zangu, panapotokea matatizo kwenye nchi, watu wamekufa, wengine wako mahospitali, hatujakaa vizuri, watu wana majonzi, watu wanaanza kumotivate watu wachangie. Yaani kitu nilichojifunza kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, Juma ni mtu wa kumwogopa sana. Juma sijui ana degree, sijui ana masters, au ana vyeti vyake amevificha, ndio maana ameajiriwa Wasafi. Kwa sababu Juma alivyobadilishia gia angani kama ni mwana, yani kama mwanasheria anayejua sheria. Kama sio yeye Juma, yani Juma kama hajaongea chochote, kama hajamotivate chochote. Juma mara hii sio kama yani una I say Juma wewe sio mtu mzuri. Yani umemkana mwezio live. Kuwa makini na Juma sana. Sijakaa vizuri, Voda milioni 40 haitoshi, naomba kama inawezekana, naomba mubadili line yangu, mfanye marekebisho, niwe naingizia niingiziwe milioni 100 kwa siku, kwa sababu hii line imestaki. We dada, Voda ivunje sheria zake, wakufanyia marekebisho, uingiziwe milioni 100 kwa siku. Milioni 100 kwa siku. Lazima ujue kutofautisha kati ya hela za rambirambi na hela za michango. Hatujakaa vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu kanikosha sana. Waziri Mkuu kanikosha sana. Yaani kaongea kauli moja tu, hatumjui. Zingatia neno hatumjui. Hebu sema hatumjui. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu. Aliyakaa vizuri, mumkute Central. Ndugu zangu, panapotokea matatizo kwenye nchi, watu wamekufa, wengine wako mahospitali, hatujakaa vizuri, watu wana majonzi, watu wanaanza kumotivate watu wachangie. Yaani kitu nilichojifunza kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, Juma ni mtu wa kumwogopa sana. Juma sijui ana degree, sijui ana masters, au ana vyeti vyake amevificha, ndio maana ameajiriwa Wasafi. Kwa sababu Juma alivyobadilishia gia angani kama ni mwana, yani kama mwanasheria anayejua sheria. Kama sio yeye Juma, yani Juma kama hajaongea chochote, kama hajamotivate chochote. Juma mara hii sio kama yani una I say Juma wewe sio mtu mzuri. Yani umemkana mwezio live. Kuwa makini na Juma sana. Sijakaa vizuri, Voda milioni 40 haitoshi, naomba kama inawezekana, naomba mubadili line yangu, mfanye marekebisho, niwe naingizia niingiziwe milioni 100 kwa siku, kwa sababu hii line imestaki. We dada, Voda ivunje sheria zake, wakufanyia marekebisho, uingiziwe milioni 100 kwa siku. Milioni 100 kwa siku. Lazima ujue kutofautisha kati ya hela za rambirambi na hela za michango. Hatujakaa vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu kanikosha sana. Waziri Mkuu kanikosha sana. Yaani kaongea kauli moja tu, hatumjui. Zingatia neno hatumjui. Hebu sema hatumjui. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu. Aliyakaa vizuri, mumkute Central. Ndugu zangu, panapotokea matatizo kwenye nchi, watu wamekufa, wengine wako mahospitali, hatujakaa vizuri, watu wana majonzi, watu wanaanza kumotivate watu wachangie. Yaani kitu nilichojifunza kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, Juma ni mtu wa kumuogopa sana. Juma sijui ana degree, sijui ana masters, au ana vyeti vyake amevificha, ndio maana ameajiriwa Wasafi. Kwa sababu Juma alivyobadilishia gia angani kama ni mwana, yani kama mwanasheria anayejua sheria. Kama sio yeye Juma, yani Juma kama hajaongea chochote, kama hajamotivate chochote. Juma mara hii sio kama yani una I say Juma wewe sio mtu mzuri. Yani umemkana mwezio live. Kuwa makini na Juma sana. Sijakaa vizuri, Voda milioni 40 haitoshi, naomba kama inawezekana, naomba mubadili line yangu mfanye marekebisho, niwe naingizia niingiziwe milioni 100 kwa siku, kwa sababu hii line imestaki. We dada, Voda ivunje sheria zake, wakufanyia marekebisho, uingiziwe milioni 100 kwa siku. Milioni 100 kwa siku. Lazima ujue kutofautisha kati ya hela za rambirambi na hela za michango. Hatujakaa vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu kanikosha sana. Waziri Mkuu kanikosha sana. Yaani kaongea kauli moja tu, hatumjui. Zingatia neno hatumjui. Hebu sema hatumjui. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu. Aliyakaa vizuri, mumkute Central.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.